Nipe I, nipe ma, nipe ra, imara daima. Ehe, imara daima. Wakaguzi, viongozi, walimu, wazazi na umati wote kwa jumla walio kumini darasa la pili.
Walio mbele yenu darasa la pili kutoka kwa Ngolonesa Pastorate wako tayari kuwaletea siku ambazo zina maana katika ABC. Eti nini? Siku ambazo zina maana katika ABC. Na baadaye wimbo wa Kiswahili unaosema Ho mbinguni. Eti nini? Ho mbinguni.
Class 2 Kalimani.
Na nyote karibuni. Na nyote karibuni.
Katonyume, Katonyiko wapi? Ni wa wapi kusaka kakini chama chako?
Siku ambazo zina maana katika ABC.
Kalimani class 2.
Katika ABC kuna siku ambazo ni za maana sana, sababu hiyo wana ibada muhimu. Kwanza, kuzaliwa kwake Yesu, Christmas, Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 20.
Class 2 Kalimani. Stage hakuna watu.
Pili, kuteswa kwa Yesu na kufa kwake, Good Friday, Mathayo sura ya 27.
Na tuongee sauti class 2 Kalimani tafadhali. Stage hakuna watu na nyinyi mnangojea.
Tatu, kufufuka kwake Yesu, Easter, Mathayo sura ya 28.
Class 2 Kalimani, stage hakuna watu na mnangojea.
Nne, kushuka kwa Roho Mtakatifu, Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Thank you. Class 3 mmejipanga vizuri. Wale wako walimu huko chini. Class 2 Kalimani tafadhali.
Tano, kuadhimisha mwanzo wa ABC ni siku kuu katika ABC, Africa Brotherhood Church. Kwa sababu hiyo Mungu alifungua mlango wa utumishi wake kati yetu, na ni siku ya kukumbuka jinsi wema na rehema zake zisizo na upendeleo zilivyo. Na jambo kuu katika siku hiyo ni kutoa utumishi wa kuongezea kazi nguvu na kuomba ili Mungu atupe nguvu na mwanga mpaka ukamilifu wa kuja kwa Yesu. Fungu za kukariri: Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 25 hadi wa 28. Bwana hatumikii kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Thank you. Class 3 tunaendelea vizuri.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika umoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa yu mbali na kila mmoja wetu.
Class 2 wako pale. Where? Class 2 where?
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Thank you. Thank you. Tunaendelea vizuri ndonyo.
Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
After Kalimani ndonyo class 3.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amina.
Yes. Please. Class 2 wako pale.
Mbinguni watakatifu wote, haleluya,
Class 2 Kalimani wako pale. Class 3 Kalimani wako hapa.
wanaimba kwa furaha kuu, wanamwimbia Mungu, haleluya.
Ndonyo wako pale. Ndonyo wakuja hapa mbele.
Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya.
Ndonyo pastor please. Ndonyo, Ndonyo. Ndonyo
Wimbo huo ni mzuri sana, haleluya. Uimbao na malaika juu, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Na wachunga waliofu sana, haleluya,
Reverend, tunaendelea vizuri.
waliona utukufu wake, waliogopa sana, haleluya.
Sasa mahali ya
Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya.
class 3 Ndonyo hawajui.
Na malaika akawaambia haleluya,
Class 3 Ndonyo tafadhali.
msiogope, nawaletea habari njema sana, haleluya.
Class 2 Kalimani wako pale. After Kalimani Ndonyo class 2 wasiachie.
Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya,
Class 2 Kalimani.
Wa Mwokozi wa ulimwengu wote, haleluya. Wanaimba haleluya, wanasifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu haleluya.
Mwalimu harakisha.
Sisi Wanangololo Pastorate aka tukisema Mola akipenda tutaonana. Kwaherini.
Baba zako, ndipo tunasema wewe ni hapo tumefika Baba ni zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapo tumefika Baba ni zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Kwa wakaguzi, viongozi, walimu, watoto na nyote mliofika hapa kwa jumla. Mbele yenu ni darasa la pili kutoka kwa ABC Ithookwe. Tuko tayari kuwaletea fundisho lenye mada
Siku ambazo zina maana katika ABC.
na baadaye wimbo wenye mada Makinikeni nasi hadi tamati.
Oh, mbinguni.
Siku ambazo zina maana katika ABC.
Siku ambazo zina maana katika ABC. Katika ABC kuna siku ambazo zina maana sana. Sababu hiyo huwa na ibada muhimu. Kwanza, kuzaliwa kwake Yesu, Christmas, Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 20. Pili, kutaabishwa kwake Yesu na kufa kwake, Good Friday, Mathayo sura ya 27. Tatu, kufufuka kwake Yesu, Easter, Mathayo sura ya 28. Nne, kushuka kwa Roho Mtakatifu, Pentekosto, Matendo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 15. Tano, kuadhimisha mwanzo wa ABC ni siku kuu katika ABC, African Brotherhood Church, na kwa sababu ndio siku ambayo Mungu alifungua mlango wa utumishi wake kati yetu, na ni siku ya kukumbukwa jinsi wema na neema zake zisizo na upendeleo zilivyo. Na jambo kuu katika siku hiyo ndio utumishi wa kuongezea kazi Mungu na kuomba ili Mungu atupe nguvu na mwanga mpaka ukamilifu wa kuja kwa Yesu. Fungu za ukariri, Matendo sura ya 17 mstari wa 25 hadi wa 28. Wala hatumikii kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Naye akisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa, wakamwone, ijapokuwa awe mbali na kila mmoja wetu. Maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Wafilipi sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 6. Nashukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo, ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hii. Nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu, naye ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amina.
Oh, mbinguni watakatifu wote, haleluya.
Oh, mbinguni watakatifu wote, haleluya, wanaimba kwa furaha kuu, wanamwimbia Mungu, haleluya, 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 mbinguni, haleluya, wanamwimbia.
Nne, Mwalimu darasa la pili kutoka kwa ABC Kalicha wako tayari kuwaletea mafundisho yenye mada Siku ambazo ni za maana katika ABC. Eti nini? Siku ambazo ni za maana katika ABC. Ndio, siku ambazo ni za maana katika ABC. Na baadaye kuna wimbo wenye mada Oh mbinguni. Eti nini? Oh mbinguni. Ndio, ho mbinguni. Makinikeni nasi hadi tamati. Nasema makinikeni.
Siku ambazo ni za maana katika ABC. Katika ABC kuna siku ambazo ni za maana sana. Sababu hiyo huwa na ibada muhimu. Moja, kuzaliwa kwake Yesu. Christmas. Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 20. 2, kuteswa kwake Yesu na kufa kwake. Good Friday. Mathayo sura ya 27. 3, kufufuka kwake Yesu. Easter. Mathayo sura ya 28. 4, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Pentecost. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi 13. 5, kuadhimisha mwezi wa ABC ni siku kuu katika ABC, Africa Brotherhood Church. Kwa sababu hiyo Mungu alifungua mlango wa utumishi wake kati yetu, na ni siku ya kukumbuka jinsi wema na rehema zake zisizo na upendeleo zilivyo. Na jambo kuu katika siku hiyo ni kutoa utumishi wa kuongezea kazi nguvu na kuomba ili Mungu atupe nguvu na mwanga mpaka ukamilifu wa kuja kwa Yesu. Fungu za kukariri. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 25 hadi 28. Wala hatumikii kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka kwa roho moja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa, wakamwone, ijapokuwa ni mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Na Wafilipi sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 6. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niombeapo nyinyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. O mbinguni watakatifu wote, haleluya! Wanaimba kwa furaha kuu, wanamwimbia Mungu, haleluya! Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wimbo huu ni mzuri sana, haleluya. Uimbwao na malaika juu, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Na wachunga waliokufa, haleluya, waliona utukufu wake, waliogopa sana, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu,